Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Hiki kinachofanyika ofisini sasa hivi, wewe unahusika? Maana naona fika kabisa kwamba unataka kuniharibia kazi yangu.
Siwezi kukuharibia kazi yako kwa sababu wewe mwenyewe ni brand yangu.
Sikuelewi siku hizi. Naona mnaniachia peke yangu, jambo ambalo tumeliasisi pamoja.
Sio kama tumekuachia, ile unachokifanya sio sahihi. Yaani hata kwangu mimi sio sahihi kabisa.
Sogea. Vipi mwanangu, ana umri gani sasa?
Kama unavyoona siku zinakuja, zinaondoka, zinatuacha na umaskini wetu vile vile.
Nakushukuru sana sana kwa kunifichia hii siri.
Mimi na wewe tangu lini tukawa marafiki au tukawa siri?
Endapo utaniamini, nitakuvusha kwenye mito yote, hata kama itakuwa na mamba kiasi gani.
Sasa mimi hivyo ndo vinishinde. Naviweza. Mimi huku mwenzako naogopa nisije nikawapa watu madawa ambayo sio.
Aha, dada.
Kaka.
Niambie.
Safi, karibu.
Dada, kwema?
Ah, kwema, nashukuru Mungu.
Vipi, mwana Natalia yupo?
Natalia amelala.
Sawa, mimi namshukuru Mungu kabisa. Mradi mnaendelea vizuri. Nashukuru sana. Yeye tu ndo ananiambia kwamba alikuwa na shida hela kidogo.
Kaka na binti yake bwana.
Ndio hivyo, tutafanyaje dada? Basi sisi tutampa.
Ah, ngoja nizihesabu kama za kwangu vile au na za shangazi zipo hapo.
Sasa shangazi ndo anaikabidhi hizo hela.
Ah, mimi ngoja na mimi nitapiga panga.
Sasa dada, mimi nina hofu kidogo.
Hofu gani tena kakaangu?
Dada, wewe ni nesi na muuguzi mkubwa tu. Hivi unataka kuniambia kwamba hujagundua bado Natalia kama ana ujauzito?
Natalia mjamzito? Hapana kakaangu. Hapana, sijagundua. Lakini unajua kwa sababu gani? Hivyo sijakaa kumchunguza. Naomba nimwangalie kwa umakini, nimchunguze. Kama nitamkuta ana mimba ama nitagundua kama ni mjamzito nitakupa mrejesho. Lakini kwa kuwa na mimba, hamna. Hapana.
Okay. Sawa. Sawa, fanya hivyo.
Kwa hiyo ndo unaondoka?
Ndo mwendo tena hiyo.
Ila Kagido jamani. Du.
Jennifer. Jennifer. Vipi, uko sawa? Mbona tunaangaliana vibaya? Are you okay?
Niko sawa.
Are you sure? Okay, if you say so. Nilikuwa na mawili ama matatu ya kuongea, but nataka nianze na kukuuliza labda Una uhakika hutaki kujifunza chochote?
Sio kwa sasa.
Kwa nini sio kwa sasa? You and I know kwamba kati ya watu wanaokupenda mimi ni mmoja wapo. Na ndio maana napenda ujifunze baadhi ya vitu. Nini shida?
Sio sasa.
Sio sasa kwa nini? Why sio sasa, sio sasa? Kwa hiyo wewe uko radhi kina Niko waendelee kutumia udhaifu wako. Uko radhi waendelee kutumia utu wako. Is that it? Huh?
Umejuaje kuhusu hiyo story?
Oh yes, I know. Mind you, mimi ni mkurugenzi pale. Kwa hiyo najua each and everything. Najua makubwa zaidi ya haya.
Kwa hiyo pale hospitali kuna wambea wengi, sivyo?
Yes. Yes, darling. Ndio maana mimi nikajitolea kukufundisha kwa kuona na kwa maneno pia. Unajua kwa nini nilikupeleka pale pharmacy? Na isitoshe baada ya hapo ningekutoa pale nikakupeleka sehemu nyingine. Hayo yote nataka ujifunze kitu.
Susan, hivi unajua hicho cheo umekuwa nacho kwa muda mchache sana?
I know.
Muda mfupi sana ndio umekuwa kwenye hicho cheo.
I know, sweetie. Yes, trust me. I do really know. Lakini hata nikitoka pale, still we are together, not so? Report mimi na wewe tutaendelea kupeana kama kawaida.
Sikiliza, please, naomba. Sitaki kuliongelea hili kwa sasa hivi wala sitaki kuliongelea kwa sasa hivi. Naomba tu niache, nataka niache tu nipambane na hali yangu. Yaani naomba please.
Jennifer. Wewe labda
Please.
Okay. Okay.
Sasa hizi mke wangu.
Salama.
Okay, naona uko busy mwenyewe na TV.
Ni perfume gani hiyo unanukia sifahamu?
Perfume?
Yes, perfume.
Mimi sinuki perfume yoyote bwana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mke wangu tumeanza lini kunusana?
Naona sasa umeamua kwenda naye klabu kwa sababu unajua ukimleta hapa nyumbani nitamkuta.
Mke wangu, hata kama ni wivu, usifike huko. Ha? Mimi hakuna mtu yeyote nayekwenda naye klabu. Sawa?
Mume wangu, mimi nina hofu. Isije ikawa unanilipizia kwa dhana yako unavyohisi mimi nafanya.
Nisikilize mke wangu. Mimi siwezi kufanya upumbavu kama huo. Sawa? Unafanya sawa, haufanyi sawa, ni wewe na Mungu wako. As long as umeamua mimi nisijue unachokifanya, go ahead, endelea kabisa. Ninachokiamini tu ni kwamba siku moja mambo yatakuwa bayana. Umenielewa?
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Dr. Susan, unajua jana mume wangu alinishika tumbo. Akaanza kunipapasa na kutaka kujua huyo kijacho mpaka sasa hivi ana muda gani.
Kwani wewe mjamzito?
Mjamzito wapi? Hapana, mimi sio mjamzito. Si unajua kabla hajasafiri alishaniambia kwamba akirudi anikute na mimba. Ndio alikuwa anaulizia. Haki ya Mungu.
Mimi nadhani tumuombee tu huyu baba, tumuombee apone, then tutakaa chini tuongee naye vizuri. I personally nitaongea naye.
Susan. Wewe unavyomwona yule Mr. King hajapona? Si ameshapona kabisa yule. Unasubiri mpaka lini apone? Alivyokuja na sasa hivi unavyomuona ni sawa, si tofauti?
Basi nitaongea naye leo. Ni sawa.
Unadhani atakubali? Ni mbinu gani utaitumia kumshawishi mpaka mume wangu akubali?
Nitatafuta mbinu nzuri tu ya kuweza kumweleza na imani ataelewa. Ni bora kumweleza, ni bora kukaa naye chini tukamweleza kuliko kuendelea kumchoma masindano. Mwisho wa siku hizi dawa zitamharibu.
Ya, ni kweli. Lakini unadhani ni mbinu gani ambayo tutaitumia ili kuweza kumshawishi?
Hapa sio kumshawishi, ni kumweleza ukweli ili ajue. Tukae chini wote tutafute tatizo liko wapi, tumtafutie ufumbuzi. Sio masuala ya kumshawishi. Anatakiwa aambiwe ukweli.
Dr. Susan, mume wangu ni mbishi. Usimuone vile unakwenda pale anatabasamu ukadhani ni rahisi rahisi hivyo. Mimi nilishawahi kukaa naye chini nikamshawishi sana. Nikazungumza naye muda mrefu lakini hakuwahi kunielewa.
Mimi nadhani itabidi tukae chini tena tuongee naye kwa mara nyingine. Ataelewa tu, trust me.
Naogopa kuhatarisha ndoa yangu. Naogopa Dr. Susan.
Sasa Margaret, utaogopa mpaka lini? Ni heri uendelee kukaa upigwe, unyanyasike, kisa tu sijui kupata mtoto. Wewe unadhani hiyo ndio sawa?
Sawa. Wacha tujaribu.
Mimi nina imani tutaenda kufaulu bwana.
Jen. Kwema? Mbona saizi tu nyumbani kwangu?
Nimeamua tu kuja kushinda huku leo.
Unasema?
Nimeamua tu kuja kupumzika hapa.
Umeamua kuja kushinda hapa? Kwangu?
Ndio.
Kwa nini?
Nyumbani kumeniboa, ndo nikaona nije hapa kupumzika.
Sikiza nikwambie Jen. Kwa sasa hivi mimi nimevurugwa na sihitaji mazoea na mtu yoyote awaye yule. Si umenielewa vizuri? Sasa naomba ukapumzike kwenu.
Raphael.
It's me. Ninapotoa mguu wangu hapa, nifate nyuma, twende. Nikifunga nyumba yangu, sihitaji mtu ndani. Am I clear? Tumeelewana? Tumeelewana? Do you understand? Mambo Jennifer.
Poa.
Unaonaje mazingira yako mapya ya kazi?
Siyapendi.
Kama usivyonipenda mimi, sio?
Jason, sio kwamba nakuchukia. On the level of human being, nakupenda sana tu. Lakini kwenye mahusiano nadhani mimi na wewe tulikurupuka.
Eti?
Yes.
Sasa wewe utanisaidiaje mimi ambaye nishakuleka mapenzi juu yako wewe Jennifer?
Jason, hivi unahisi unaweza Ukanijaza muono mwingine au ukanipa taswira nyingine kutoka kwako dhidi ya yote uliyowahi kunifanyia before.
Sasa mimi na Stan ni wa kwanza. Mimi ni wa kitambo zaidi yake yeye.
Naelewa. Lakini kwako mimi nilikuwa na have fun tu. Kwa Stan ni tofauti kwa sababu nimepata love. Jason, I'm in love. Ni vitu viwili tofauti.
Sasa kwa mimi utanisaidiaje na hizi hisia zangu?
I think unapaswa tu kuipa muda and after some time zitaisha, I'm sure.
Kwa hiyo kwangu zitaisha, lakini kwa Stan zitaongezeka. Hivi Jennifer, ni lini utafungua hicho kichwa chako kujua kama Stan hakupendi?
Okay. Labda swali rahisi. Wewe neno mapenzi kwako lina maana gani?
Mapenzi.
Yes.
Jennifer, mapenzi kila mtu ana tafsiri yake. Lakini kwa sasa mimi tafsiri yangu ya mapenzi ni wewe.
Sidhani kama ni sahihi sana kuendeleza hii conversation.
Jennifer, lakini kumbuka hapa tunachozungumzia ni hisia.
I know. Na niamini ninapokuambia kwamba nakuelewa. Lakini pia kwa upande mwingine ningependa sana au ningeshukuru sana kama ungenielewa pia.
Jennifer, yani sijui nikupe ushahidi gani ambao utajua wewe kwamba Stan anakutumia.
Mr. Kingo, how do you feel?
Naam. I'm good. Yani najenga imani kuwa mtaniruhusu sasa kurudi nyumbani.
Okay. Kimuonekano unaonekana uko vizuri sana, lakini utatuvumilia ndani ya siku mbili tatu hizi, tujiridhishe kwanza na majibu yako, then tutakuruhusu bila shaka, okay?
Hakuna shaka, as long as wataalamu mpo na pale mtakaposema sasa nimeimarika, hakuna neno. Mimi ninachotaka kuzingatia kwa sasa ni uzima kamilifu, afya njema ya mwili wangu.
Exactly.
Naam.
Utapona, usijali.
Asante sana. Mbona mnaangaliana?
Una mke mzuri, Mr. Kingo.
Oh, nashukuru Mungu nilichagua mke mzuri na mimi namuonea wivu sana.
Sana.
Hata yeye anajua.
Kweli.
Yes.
Na yeye ana matarajio kama yako
Matarajio gani?
ya kupata mtoto.
Margaret, ina maana umenivua nguo?
Mume wangu, mume wangu, unajua ni jinsi gani nakuheshimu na hata siku moja sijawahi kukuvunjia heshima.
Margaret, angalia ambavyo nimekuwa nikijitahidi kuwa upande wako. Napingwa na familia yangu, napingwa na watu wangu wa karibu juu ya matendo yako na mwenendo wako, lakini wakati wote nimekuwa mwema na yule ambaye nakaa nikisimamia ukweli kuhusu wewe. Ni nini hiki unafanya?
Mr. Kingu, matamanio yetu mimi na wewe ni kupata mtoto. Hilo ndio limekuwa jambo la kila siku tukizungumza. Natamani niwe na mtoto hata sasa. Ndio maana nami najitahidi kuhangaika. Nimemweleza daktari kwa sababu yeye anaufahamu zaidi kwenye huo upande wa sisi kupata watoto. Na sio kwamba nakuvua nguo, na ni mtu wangu wa karibu sana ambaye tumekuwa tukizungumza mambo mengi. Kwa nikaona ni vyema nimwambie ili tuweze kusaidika mume wangu.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba hapo ulipo huna mimba.
Mume wangu, natamani kuwa na mimba hata sasa.
Anyway, hayo sio ya kuongea hapa, tutaongea nyumbani.
Samahanini kama nitakuwa nimeingilia Nimewaletea hitilafu yoyote kati yenu, lakini with all due respect, Mr. Kingo, nipo hapa ili tuongee. Tuangalie tatizo liko wapi ili tujue tunafanyaje, tulipatie ufumbuzi.
Sikiliza Dr. Susan. Ongea na huyu ndio anayejua tatizo ni nini. Mimi sina tatizo. Anyway, naomba mniambie narudi lini nyumbani?
You need to calm down. Okay?
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Karibu. Karibu sana Dr.
Asante. Madam, vipi kwema hapa?
Kwema, karibu kae.
Mimi sio mkaji sana, bado naenda nataka kwenda ofisini. Ila kuna dawa nimekuletea. Hii dosi yake ni asubuhi na jioni. Ila dawa hizi zina nguvu sana. Kwa hiyo mgonjwa anatakiwa awe ameshiba, awe na lishe nzuri.
Haina tatizo dokta. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Hapana, usinishukuru. Sisi madaktari ni wajibu wetu.
Basi, mimi nashukuru sana.
Naweza kwenda.
Sawa tu.
Ila kuna kitu kimoja nimekumbuka.
Kitu gani?
Ninaweza kuja hapa.
Kuja hapa? Saa ngapi?
Madam, sio saa ngapi. Nataka nije nilale kabisa hapa hapa. Sijui umenielewa?
Uje kulala hapa?
Samahani. Kwa nini?
Subiri kwanza. Yaani nilichokisikia unamaanisha au nimesikia vibaya?
Dokta, unaweza kwenda sasa.
Nawatakieni siku njema.
Kwa hiyo huwa anakuja usiku usiku kulala, si ndio?
Hilo ni swali gani unamuuliza mamako?
Mama, umenisikia vizuri na nahitaji majibu. Anakuja kulala hapa ndani ya hii nyumba usiku.
Yaani wewe unaweza ukaniuliza swali kama hilo?
Ndio, nahitaji majibu.
Hauna authority ya kuniuliza swali kama hilo.
Mama, huo unaofanya sio binadamu kabisa. Na pia sio kila mtu ni sahihi kwako.
Ukitaka usalama wako ni bora ukakaa kimya. Uendelee kuangalia tu kwa macho. Kitakacho kufurahisha baki nacho. Kisicho kufurahisha achana nacho.
Sawa.
Da, Dr. Susan, tumeharibu.
Mimi sijaona kilichoharibika hapo, Margaret.
Yaani laiti ningejua bora ningeendelea kusikiliza moyo wangu. Nikaendelea na zile plani zangu.
Plani za kuendelea kumchoma zile sindano, mwisho wa siku zikaja zikamharibu mazima, ama?
Hata kama Dr. Susan, lakini nilikuwa najua nini nafanya.
Okay, Margaret, tufanye hivi. Wacha hiyo lawama mimi niibebe mimi. Acha ibaki kwangu kuliko hicho ulichokuwa unakifanya wewe.
Dokta, hujui ili balaa ulianzisha. Mimi namjua mume wangu. Pale hayajaisha. Yaani sijajua huko baadaye itakuwaje.
Margaret, hili litakuwa balaa kwa sababu wewe unaamini kuwa ni balaa na ndivyo unavyoliona. Lakini ukiamini kuwa giza hutolewa na mwangaza, basi ungekaa ukajua kuwa kuna karibia kupambazuka.
Kama giza linatolewa na mwangaza, basi naona huku kwangu ndo kwanza saa 1 usiku.
Za saizi mamangu.
Salama baba, za kwako?
Salama salama.
Vipi? Kwema.
Ulinihudumia asubuhi lakini mmenipa dawa ambazo sizo.
Nimekupa dawa ambazo?
Ambazo sizo unazozitumia.
Baba, wewe ni daktari?
Hapana, sio daktari, ila mwanangu ndio daktari.
Aha. Kwa hiyo ndo amekwambia kwamba hizi dawa sizo, si ndivyo?
Sikuelezi kwa ubaya. Na kueleza tu kwa nia nzuri ya kistaarabu.
Mzee, naomba tu nikusaidie kitu kimoja ili tusiharibiane siku. Nenda kwa hao hao waliokuambia kwamba hizi sio dawa zako sahihi. Waende wakakupe dawa sahihi. Sawa mzee wangu?
Sawa.
Dokta, samahani dokta.
Naam, habari mzee.
Safi bwana. Samahani dokta, mimi ni mgonjwa wenu. Nilikuwa hapa asubuhi, lakini mtu ambaye alinihudumia asubuhi amekataa kunisikiliza.
Ulikuwa na tatizo gani baba?
Tatizo, amenipa dawa ambazo hazihusiani na ugonjwa wangu.
Hebu naomba. Una uhakika hizi dawa umepewa hapa baba?
Kabisa, 100%.
Okay. Ni kweli ziko tofauti. Samahani sana kwa mchanganyiko huu. Mzee, lakini naonekana uko makini sana. Hongera kwa hilo.
Ni kweli mwanangu ni daktari.
Ni vizuri. Basi niombe tena radhi kwa hili, lakini mimi nitakusikiliza kwa nafasi yake.
Itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa, naomba tuongozane nikusaidie.
Sawa.
Asante.
Sasa nilikuwa na shida kidogo.
Ndiyo, nikusaidieje?
Kuna mtuhumiwa amekimbia, ana jeraha ya risasi mwilini. Je, ushawahi kumpokea mtu kama huyo?
Yaani mimi nimehatarisha kazi yangu, nimekuleta ili nikutibia hapa hospitali. Na bado haitoshi, nimetumia gharama zangu zote ili kukutibia. Lakini nyie mbona hata mnihurumii?
Nisikilize nikwambie, mke wangu ana uwezo mkubwa sana, akamshawishi dadangu na akakubali kumsaidia kutoa ule ujauzito.
Kama ameweza kufika hapa nyumbani, hawezi kushindwa kunipa msaada.
Kwani kuna tatizo? Tatizo sio kumwambia baba ukweli, ni jinsi baba atakavyopokea ukweli huo. Je, ataupokeaje?
Oh, so mimi kufahamu in this way ndo sitakasirika. Ulikuwa na nia gani? Ulikuwa na nia gani kuingia kwenye maisha yangu? Ulikuwa unataka nini kutoka kwangu?
Sijaja kwa shari, na endapo ningekuwa nimekuja kwa shari, ningeweza kufanya kitu kingine kuliko kusimama muda wote hapa najaribu kujielezea.
Susan, nakuheshimu sana.
Anahitaji matibabu.
Nimesema hebu toka. Ondoka!
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.